Kituo cha kijeshi cha Marekani kimeshambuliwa. Kituo hicho kiko mpakani mwa Jordan na Syria. Katika shambulizi hilo, wanajeshi watatu wa Kimarekani wameuawa na makumi kujeruhiwa. Shambulizi hilo limefanywa na kikundi kilicho katika nchi ya Iraq kinachoungwa mkono na Iran. Kikundi hicho kinachopewa ufadhili na Iran kimethibitisha rasmi kushambulia kituo cha Marekani. Inasemekana kwamba ni zaidi ya wanajeshi watatu waliouawa. Ni zaidi ya makumi na Iran kimethibitisha rasmi kushambulia kituo cha Marekani. Inasemekana kwamba ni zaidi ya wanajeshi watatu waliouawa. Ni zaidi ya makumi yanayotajwa ambao ni zaidi ya wanajeshi 40 waliojeruhiwa. Rais wa Marekani Joe Biden ameapa kulipiza kisasi. Amesema kwamba Marekani itawawajibisha wale wote waliohusika kwa wakati na kwa njia wanayoitaka wao. Amesisitiza kwamba Marekani itajibu. Marekani ililaumu shambulio hilo dhidi ya makundi ya wapiganaji wenye itikadi kali wanaoungwa mkono na Iran. Iran ilikanusha shutuma hizo za Marekani, ikakanusha shutuma zilizotolewa na Uingereza kwamba inaunga mkono makundi ya wanamgambo wanaolaumiwa kwa shambulizi hilo. Madai yanayotolewa kwa malengo mahususi ya kisiasa ili kubadili hali halisi ya eneo la Mashariki ya Kati. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa Iran, Nasser Kanaani, alisema. Hiyo ni kwa mujibu wa shirika la habari la IRNA la Tehran. Iran imekanusha. Iran imesema kwamba haihusiki kabisa na maamuzi yanayofanywa na wanamgambo wanaofadhiliwa na nchi hiyo. Sio jambo la kushangaza. Sote tunajua kwamba kuna vita inaendelea nchini Ukraine. Katika vita ile, Ukraine imepokea misaada ya hali na mali kutokea Marekani na nchi za Magharibi. Zimepeleka mamia ya silaha, vifaru, ndege, marisasi ya kutosha. Vinaelekea mwaka wa pili sasa. Lakini Marekani siku zote pamoja na NATO vimekataa kwamba havipigani na Urusi. Wao walichodai ni kwamba wanaisaidia Ukraine iweze kujilinda.